Uislamu usibakie katika birth certificate, lazima tuufanyie kazi kwa vitendo kutokana na hadithi hizi. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kabla hujamsikia msalie Mtume. Anasema katika hadithi ya Abu Musa, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, hadithun mujazul mabna adhimul ma'na ahfadhuhu ana wa tahfadhuhu ant. Si unaisikia kila pahala, kila mihadhara, sio ngeni. Lakini je, utenda kazi wake katika jamii yetu ukoje? Shani sikusikia, shani sikujua, unaifanyia kazi gani hadithi hii ya Bwana Mtume juu ya ndugu zako Waislamu waliokuzunguka? Muislamu kwa ndugu yake ni kama tofali juu ya tofali, umetengeneza ukuta ikawa mabnan kamilan. Nguvu unapata kwa Muislamu mwenzako. Hivi ndivyo alivyo Muislamu mwenzako. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, sikilize kutoka kwa Mtume, anaisimulia Nu'man ibn Bashir, anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jismi bis-sahri wal humma. Hadithi zote ni sahihi na umesimulia Sheikhan Bukhari na Muslim. Lakini hadithi hizi zinasomwa mpaka na watoto wadogo, na katika fusuli al-ibtidaia watoto wetu wanazo. Lakini shani sio kuzisoma, shani ni muamala wa kuzifanyia kazi hadithi hizi. Anasema mfano wa Waislamu waumini wao kwa wao wanatakiwa wawe vipi katika kupendana kwao, vipi katika kuhurumiana kwao? Ni kama mfano wa mwili mmoja. Ikiuma sikio, salamu zinafika kwa macho, hulifumbi usiku. Kwa sababu nini? Sikio linauma, jicho linauma, mguu unauma, kidole kinauma, jino linauma. Vitaalikana viungo vyote kwamba jamani, leo jino anaumwa, tukeshe sote pamoja naye. Aliumwa wapi Muislamu wa Lamu ukawa unaugua wewe Mombasa? Yule wa Unguja akawa katika misukosuko, ukawa wewe unataathar. Na kama hivyo ndivyo hali ilivyo, fa anta muslim. Lakini vipi watu wa ulimwengu mzima wanavyoishi Waislamu wenzako, alafu unashirikiana nao vipi wewe katika hali hizo? Hadithi ya tatu, Mtume anasema walladhi nafsi biyadihi. Mtume anaapa, na Mtume akisema hana haja ya kuapa. Sisi ambao watu wanazoea kila siku kusikia uongo, ndo mara nyingine ukisikia habari unamuuliza mtu, "Hey bwana, kama kweli hapa?" Kwa sababu unajua watu wanadanganya mpaka katika dini. Lakini Mtume akisema hana haja ya kuapa, lakini kuapa kwake ni kusisitiza na kwamba haya mambo ni muhimu. Linakuja neno zito katika hadithi ya Mtume, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, iko katika ufalme wake. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatakuwa mu'min mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake analolipenda katika nafsi yake. Sasa lipi zuri ulilokuwa nalo wewe unampendelea ndugu yako awe nalo? Ile knowledge ndogo uliokuwa nayo, je, unaipendelea kwa mwenzako? Cheo ulichokuwa nacho, mali, kazi uliokuwa nayo, unasema la, fulani bora awe hivi hivi, hohe hahe, akiwa nacho atatutambia huyu. Akutambie nani? Wakati mwingine mtu anadondoka, anaanguka, anapelekwa kwa hospitali, anatiwa drip, anaumwa. Watu wanatafuta sababu, kumbe ndugu yake kajenga nyumba ya ghorofa pembeni, kumbe ndugu yake kapaka rangi nyumba yake, kumbe mwanawe kafaulu madrasa na shule, kumbe mtoto wake wa kike amekuja kuposwa. Anaumwa yeye, na sio kuumwa tu, angeumwa ingekuwa haijambo, anatiwa drip kwa sababu fulani kijumba chake sasa hivi kinang'ara. Uislamu huu ameuokota wapi? La yu'minu Annabiyu huna yanfi liman, anasema si Muislamu, si mumin, hana Uislamu yule ambaye hampendelei ndugu yake anachokipendelea mwenyewe. Shurahu lhadithi wanasema ziko dhawabit ambazo zinamtoa mtu kutoka katika Uislamu na wanazijua nani maarufu, lakini wanaisisitiza kwamba maana ya hadithi hii la yakmulu imanuhu, la yakmulu imanuhu, haikamiliki imani yake, yani ni naqis. Imanuka naqis, imani yako ni fupi, nusu. Nani anakubali kuambia imani yake ni nusu na akawa ameridhika? Mtu tu akwambia wewe ni mwanamume nusu, sikutakuwa na ngumi hapo, hakuna mwamuzi. Mimi mwanamume nusu, mimi unanitukana. Lakini je, wewe ni mu'min nusu, unakubali? Sasa la yu'minu ahadukum, la yakmulu imanu ahadikum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka pale atakapompendelea ndugu yake. Na ndugu hapa almuradu bil akh akhuka almuslim, ndugu yako Muislamu, sio yule uliozaliwa naye tumbo moja. Leo umtakie kheri uliozaliwa naye tumbo moja, utamtamania kheri mtu anayetoka huko kwa kuwa ni Muislamu tu anasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.